Karibu Tuzo Online.
Uhali gani? Karibu sana, hii ni Tuzo Online, tunakupa kile ambacho unastahili. Nianze kwa nukuu ya semaji, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba Ahmed Ally. Baada ya mwalimu Benchika kutambulishwa, aliweka wazi kwamba klabu ya Simba imekuwa na nidhamu kubwa sana, ni kama makomando hivi, wachezaji wamekuwa kwenye nidhamu kubwa sana na mwalimu Benchika hapendi mchezo kabisa ndani ya kikosi hicho cha Simba. Sasa kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde zikihusisha nidhamu za Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama pamoja na Nasoro Kapama. Mapema hii leo klabu ya Simba ilianza kwa kuidhinisha baraza la ushauri la klabu hiyo, ambapo klabu hiyo imeweka wazi kwamba baraza la ushauri litakuwa na wajumbe 20 ikiongozwa na jaji mstaafu Thomas Mihayo kama mwenyekiti na wajumbe wake wakiwa ni viongozi wa zamani wa klabu ya Simba kina Ismail Aden Rage, Geoffrey Nyange Kaburu, Mzee Dalali, wote hao wapo ndani ya wajumbe hao wa baraza hilo la ushauri la klabu ya Simba. Sasa taarifa za hivi punde ambazo zimetoka pia ndani ya klabu hiyo ya Simba ni kuhusu Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama pamoja na Nasoro Kapama, ambapo uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama pamoja na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yoyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Imetolewa na mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba Imani Kajula leo Disemba 21 mwaka 2023. Na kuna taarifa kwamba zinaenda mbali zaidi kwamba wachezaji wengine pia wapo ambao wamekatwa mishahara na posho ili kuhakikisha wanapewa onyo kwa matendo hayo ya utovu wa nidhamu. Ni kama klabu ya Simba imeanza upya hivi kutengeneza nidhamu ndani ya klabu hiyo. Mambo yatakuwaje? Tuendelee kusubiri matokeo ya kile ambacho kitakuja baada ya kamati ya nidhamu ya kufikishiwa taarifa za wachezaji hawa wawili Nasoro Kapama pamoja na Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Wewe una maoni gani? Tuandikie hapo chini. Hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi.